Kupata kadi yoyote ile nyekundu.
Asante DJ.
Mheshimiwa Rais mstaafu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu, Mido Ochu ni kiungo wa mpira na huwa haguswi, lakini pia akija kuchukua mali mguuni kwako pia hakugusi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa akionyesha nidhamu ya hali ya juu katika ligi na anastahili kupata tuzo hii usiku wa leo. Mabibi na mabwana, tuna kipengele cha burudani na burudani tulionayo.
Kucheza Juvenile Toyota na kocha wangu alikuwa Rich Card, lakini nikacheza junior, kocha wangu akawa Fadhili. Baada ya hapo pia nikaachana na masuala ya soka, nikajikita live kwenye masuala ya uandishi. Kwenye stage tafadhali naomba nimpandishe, nimesema kwa masheha wadogo Zanzibar hii au vipi? Ni sheha wa matarumbeta, tafadhali kwa heshima kubwa, tafadhali Sheha Sudi kwenye stage ili uje kutoa tuzo. Makofi mengi kwa sheha wetu. Sheha pambe huyo, pambe huyo, sheha, sheha huyo, sheha, sheha wetu sheha huyo, sheha, sheha wetu huyo, sheha huyo, sheha.
Shega, shega huyo, shega, shega huyo, shega. Shega, shega huyo, shega. Shega, shega huyo, shega.
Asante sana Chabi ndio ambaye ameleta tuzo. Asante sana Chabi, asante.
Asante. Baada ya Mheshimiwa Sheha kufika kwenye stage, na sasa tumtambulishe
Yeah. Huyo huyo.
ndugu yetu goli.
Yeah, Chiule tulia. Tulia, mbona na haraka? Hiyo ni gap yangu, sawa? Mko tayari kwa kipa bora wa msimu? Kwenye stage. Makofi mengi. Kwa heshima wadau tusimame. Na mleta kwenu. Simameni. Goli kipa bora Pepe Reina. Tafadhali kwenye stage.
African superstar.
Yeah.
Tryna see the boy go Pretty
Pepe Reina. Usilie ndugu yangu, usilie. Usilie ndugu yangu. Pepe Reina.
Asante, asante DJ.
Yeah. Asante DJ, asante DJ.
Golikipa bora wa msimu kwa Jobless ni Hassan Ali Reina, moja kati ya magolikipa wazuri sana sana na wametuvusha kutoka kwenye ligi daraja la pili mkoa mpaka kuja ligi daraja la pili taifa. Asante na tunakushukuru, tunaamini mwakani utakuwa bora zaidi ya mwaka huu.
Asante sana, asante sana Sheha.
Asante pia Mheshimiwa Sheha, baba moja ya kwenda. Mheshimiwa Sheha umejaribu kubato na sisi, tuko vizuri bana. Sasa ni wakati wa kutambulisha tunzo nyingine ambayo hii ni ya mfungaji bora, lakini tumepata taarifa ya kwamba mfungaji huyu amehusika kwenye zaidi ya magoli 13 kwenye msimu wa 23-24 na anastahiki kupata zawadi hii.
Yeah. Exactly. Sawa.
Sasa tuzo hii inakuja kutolewa na mwanamama, na huyu si mwingine anaitwa Safia Amer.
Yes.
Karibu kwenye stage kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo tafadhali.
Makofi kwa mwanamama Safia.
Mama, mama, mama huyo. Twende.
You are superwoman, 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 superwoman.
Ubora na yote ambayo yamefanyika kwa msimu wa 23-24, sifa za kipekee ziende kwa mfungaji bora kutokea kwenye timu ya Jobless, na huyu si mwingine ni Saif Dube ambaye hayupo uwanjani, na kwa niaba yake tuzo hii itachukuliwa na Abdul Karim Tego. Tafadhali Abdul Karim Tego, uje upokee zawadi kwa niaba
Makofi mengi tafadhali. DJ.
Yes, you can call me boss. Kama hutaki sikuforce.
Kwa niaba ya Sefu.
'Cause I'm a big fan of
ya Saif Dube. Abdul Karim Tego anakuja kupokea zawadi hii ya mfungaji bora kwa msimu huu kwa timu ya Jobless. Huyu ni moja kati ya mastreka goli, yuko safarini jijini Dar es Salaam, kwa hiyo tumeshindwa kujumuika naye hapa, lakini tunakushukuru sana Bi Safia Amer.
Yeah.
Ulikuwa surprised kidogo.
Yule.
Na tutaendelea kuwa surprise sana kina mama, mkae kwa kutulia.
Chiwile.
Tutakuja kutoa tunzo nyingi sana hapa leo.
Chiwile. Chiwile.
Naam.
Tuwakumbuke Get for Less Company au wanashughulika na wasafi, usafi wa mashule, usafi wa maofisi, usafi wa majumba makubwa, na hao ndio wadhamini wakuu wa Jobless tulikuwa nao, tumeanza nao msimu. Makofi mingi kwa Get for Less. Asanteni sana na Get for Less hadi dakika hii ambayo tunazungumza bado wanaendelea kutushika mkono, tunahitaji endelee kuwepo na wengine tunawakaribisha.
Wakati tukimshukuru Get For Us, tusisahau pia Street Art Gallery ambao wametusaidia kwenye printing ya baadhi ya vitu, lakini pia hata jezi zetu zimekuwa ziko printed na wao.
Yes. Exactly.
Tunawashukuru sana, much respect, na tuna imani msimu 24 25 mtaendelea kuwa na sisi na kutupatia jezi bora zaidi ambazo tutakuwa tunatamba nazo.
Exactly.
Katika jambo la kusikitisha, yani linanihusu mimi na Jobless, sitaki kulisema, Sefu anajua.
Exactly. Yeah. Yeah.
Ni wakati wa burudani, na burudani ambayo inafuata ni mziki wa Bongo Flava
Huku vyetu viuno vikiungana la la. Hey, ah, tiamo, hey, tiamo, hey, tiamo, ruka. Hey, tiamo, hey, tiamo, hey, tiamo. Wewe, tiamo, hey, tiamo, hey, tiamo.
Jambo zuri eh?
Hey, tiamo, hey, tiamo, hey.
Unaonaje?
Aha. Lo, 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 lo.
na spidi, lakini akina mama msijali, tuna taarab baada ya tuzo hizi mbili. Tunatamani kuwaona hapa mbele. Tuna tunzo inayofuata ambayo itakuwa ni ya beki bora pamoja na kiungo bora. Kwa hiyo ndugu yangu, nikuachie beki bora.
Yeah. Mimi kiungo, nishacheza mpira nikawa kiungo, badala ya kipa nikawa kiungo.
Nikuachie hii ya beki ndo mzuri.
Haya, sawa.
Kwa hiyo shika karatasi hii. Beki bora ni huyu na inakuja kutolewa na huyu hapa.
Huyu hapa ndo beki bora.
Naam. Hatari huyo.
Hapo wewe bwana unanipatia. Bana, mwaka juzi tulipokea ofa kutoka Azam FC kuhusiana na beki wetu bora, lakini pia tukakataa ofa hiyo.
Eh, eh. Si huyo nani anakuja huyo? Kingi.
Mwaka jana tukapokea ofa kutoka kwa wenzetu ndugu zetu wa Dar es Salaam Yanga Africa.
Nilikutumia picha WhatsApp ningekwambia Kingi. Eh?
Makubaliano hayakukaa sawa. Raisi, katibu na wapenzi wa Jobless ni wapongeze wote kwa kuendelea kuchanga kwa ajili ya kuendelea kumlipa beki bora wa awamu hii.
Kumbe saa. Eh. Basi mfanyie.
Mimi naomba nimtambulishe kwenu
Kingi huyo Kingi.
Manchester United wanalo kinda kama hili, wanaita Rashford, lakini kwa hapa kwetu anaitwa Rashid Skrtel.
Ah, sijamwambia baby.
Tafadhali kwenye stage. Hatari sana hiyo. Wataweza kweli?
Nobody loves you the way that I do. Nobody can love you the way that I do.
Skrtel, hebu ringa basi.
Yeah.
Siki.
Nobody loves
Hey.
Asante, asante DJ. Moja ya sifa kubwa ya Jobless ni branding.
Tuzo tafadhali, tuzo tafadhali.
Unapotaka kuwa na timu lazima uwe na brand. Na tuzo hii inatolewa na Rauhia Makarani. Rauhia Makarani, tafadhali kwa stage kwa ajili ya kuja kukabidhi tunzo. Rauhia Makarani ndo anakuja kukabidhi tunzo.
Makofi kwake Rauhia. Jamani, Karani mmemuona?
Mpe nafasi kidogo. Mtoto wa mzee Makarani huyo. Jang'ombe tuna watu.
Tunawaka.
Na tarumbeta pia tuna watu.
Watu naruhusu.
Asante, naiomba hiyo.
Hamna noma. Skrtel tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hakuna picha Skrtel. Tafadhali, Rau tafadhali. Hii mbona hakuna tukio? Skrtel tafadhali. Hakuna picha hapo mzee, hakuna kumbukumbu. Lucho.
Kwa sasa hivi unahitaji kuwa na kiungo imara, kiungo bora, kiungo ambaye ana ufundi mwingi, lakini pia anaweza kubadilisha mchezo kwa namna yoyote ile.
Yeah. Yeah.
Nikizungumza hivyo kwa sababu tuna Mani Gamera kwenye hii timu, anajua umuhimu wa kuwa na viungo wanyumbulifu na ni mwalimu ambaye amekuwa akiwatumia wachezaji wa aina hiyo.
Uhakika.
Sasa nimkaribishe kiungo pia wa mpira ambaye yeye apata kucheza timu ya Shangani, lakini pia akicheza timu ya Bosnia, kama alikuwa hayupo hizo timu haziendi uwanjani, na huyu si mwingine ni Anthony.
Ndio. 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 Uhakika. Ndio. Anthony.
Karibu kwenye stage tafadhali kwa ajili ya
Anthony.
kiungo wa mpira.
Makofi kwake Anthony.
Napozungumzia kiungo,
DJ James kwenye 1 and 2.
Mtu mkubwa, mtu mzito Anthony. Hey.
ukiona DJ, ukiona mchezaji anatembea amelaza bega hivi, ujue huyo mtu ni hatari.
Uhakika.
Na huyu bwana Shangani alikuwa ni mtu muhimu sana, lakini pia Bosnia washawahi kususa mechi wakakimbia pale kibanda maiti kwa sababu Anthony alikuwa hayupo.
We.
Bwana, hongera sana maestro, fundi wa mpira. Vijana sasa hivi hawajakuona, lakini sisi ambao tumepata nafasi ya kukuona,
Tafadhali mkaribishe kiungo.
kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kukuona tunajua uwezo wako. Sasa aliyepata nafasi ya kushinda tuzo ya kiungo bora msimu 23-24 kutokea kwenye timu ya Jobless, huyu si mwingine bali ni Ishaka Ali au Dogo Isi, maestro fundi wa mpira. Makofi kwake tafadhali.
Makofi kwake Dogo Isi.
Kiungo.
Kiungi. Twende. Zombi.
Nafikiri unakubaliana na mimi Mheshimiwa Rais mgeni rasmi.
Uhakika, uhakika.
Umeona Dogo Isi begi lako lilivyo, eh?
DJ.
Umeona bega lake anavyoweka, eh?
Nimeona wanafanana.
Ndio viungo wa mpira wanavyotembea. Mimi ni sasa hivi tu, zamani pia nilikuwa natembea hivi.
Wanafanana. Wewe huyo Chiwinde.
Asante sana, tunaomba umkabidhi tunzo midfield Dogo Isi, kiungo wa mpira. Viungo wawili wamekutana. Hiyo picha ni kubwa sana, huwezi kuielewa kama haukuwepo enzi hizo. Wakongo wenzangu akina Abdulatif Ali Yasini wanaelewa, ambao wamepata nafasi ya kumshuhudia Anthony akicheza mpira. Sasa ni wakati wa burudani baada ya bwana, tunataka kwenda ligi daraja la kwanza, ligi kuu. Kwa lazima tutengeneze brand, au sio? Tuwe tunafuata taratibu. Huko juu huko sheria ni kali sana. Asanteni sana Plus yao Modern Taarab kwa burudani mzuri. Nafikiri wote tumeenjoy. Tunzo zilikuwa za kutosha. Kwa hiyo tunawashukuru. Tumebakiwa na categories 2 kwa 1 ambazo tutakuja kuzitoa na hizi zitatolewa na mgeni rasmi, lakini tumie nafasi hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa Sheha wa Matarumbeta kwa dakika chache kuzungumza na umkaribishe mgeni rasmi Rais mstaafu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF ndugu Abdulatif Ali Yasini, naye pia aje kuzungumza machache. Mheshimiwa Sheha, karibu.
Rahmatullahi wabarakatuh. Jobless safi, usiku wa zawadi safi. Nani kakosa zawadi katika alohitajika? Kwa hiyo mambo, asante sana ndugu mgeni rasmi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana hapa katika usiku wetu huu wa zawadi wa Jobless FC kushirikiana nasi. Najua una shughuli nyingi ambazo umeziacha, lakini umeitikia wito wa vijana wetu, kwa sababu tunaelewa michezo ni afya na michezo ni ajira. Vijana wetu wengi sasa hivi wanapata ajira kupitia michezo. Mungu akupeni moyo vijana, msikate tamaa na maneno ya vijana wengine. Kuna wengine hapendi michezo, hapendi chochote, wana mambo yao yao pengine tu, lakini wasikushawishini. Piga boli, maisha yaendelee. Ndugu mgeni rasmi, mimi kazi yangu si kubwa, kazi yangu ni ndogo. Kwanza naushukuru uongozi wa Jobless FC, lakini naongezea mimi kuwa wale ni Jobless FC original. Sijui mmenisoma, nasema tena Jobless FC original ama OG. Nashukuru wanasanaa wetu, nyimbo nzuri sana mmetuimbia, tunashukuru, tumeenjoy. Mlichotunzwa ni riziki yenu, mambo hayajesha. Hii ni mwanzo tu kwa Jobless. Ndugu mgeni rasmi, Naushukuru sana uongozi wa Jobless FC kwa kunichagua mimi sheha wao kukaribisha wewe mgeni rasmi. Mimi si msemaji hapa leo, wala sina haja ya kuzungumza mengi, lakini tu kwa heshima yako mgeni rasmi, ningeomba kidogo na sheha mwenzangu, jirani yangu, tuko wote tumepambana mpaka tumefikia hapa. Hili eneo kulipata hili tumekwenda mbio mimi na sheha mwenzangu. Kwa hivyo ningeomba kidogo asalimie ndugu jamaa pamoja na wewe mgeni rasmi, dakika moja tu.
Wengi sana leo nataka nitoe siri sasa. Wengi sana walipiga vita kijiwe cha Jobless, lakini sisi ndo sisi. Mmetuona eh? Sisi tunapambana na nyinyi. Pigeni mpira, mambo mengine achana nayo. Usidili na madawa ya kulevya. Ukidili na madawa ya kulevya, sisi sio wenu. Pigeni mpira, rahisi. Badilisha vijana, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa lolote, kwa chochote. Tupo pamoja na nyinyi bega kwa bega, na inshallah Jobless itakwenda mbali sana. Mimi ni kuombeni mshirikiane, mkamatane kwa mapenzi. Majungu acheni, pigeni boli, mpira pesa, mpira pesa sasa. Chochote mnachokihitaji kwetu sisi, mimi na huyu jamaa ni sawa sana mtu na ndugu yake. Mnachokihitaji kiko sawa, sisi tutapambana, mtafanikiwa. Hata mkisema kesho nyewe mnataka kuingia kwenye baraza la wawakilishi, basi tutakupelekeni Jobless. Baada ya kusema hayo, mimi nimeambiwa nisalimie na niseme kidogo. Asante sana Bwana Sudi, Jobless oye.
Oi.
Haya, huyo ni Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Urusi, ndugu Yusufu Juma Mtumwa. Kwa upande mwingine ni mwanangu huyo, msishangae jamani, mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe. Haya, asante, nashukuru sana ndugu Yusuf. Sasa kazi iliyobakia kwangu ni kukaribisha ndugu mgeni rasmi tu, sina cha kuongeza. Usiku huu ni wako, tafadhali karibu uzungumze na vijana wa Jobless Original.
Naomba tusimame tuombee dua. Kuna viongozi wetu muhimu sana kwenye mpira wetu wa miguu wametangulia mbele ya haki, na hawa waliotangulia mbele ya haki. Asanteni, tukae. Yusuf Juma Mtumwa, uongozi wa Jobless ukiongozwa na rais pamoja na katibu, lakini pia akiwemo founder wa hii team ndugu yangu Saif na Alawi, wageni waalikwa, mabibi na bwana, waandishi wa habari, itifaki nimeizingatia. Assalamu alaikum tena. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kusababisha kuwepo hapa leo, na kiukweli nimefarijika sana kuwa sehemu ya hafla hii kama ni mgeni rasmi, na kushukuruni sana Jobless. Kwa kweli Jobless ukiangalia kwenye levels ya football inawezekana kaonekana kwenye ile level iko ya chini mkoa. Sababu kutoka mkoa kuna kanda, kuna taifa. Lakini hichi mlichokifanya leo mmeonyesha kwamba wale vijana wanachokifanya ni muhimu kwao na kwenu pia. Na kiukweli nikiangalia jina lenu Jobless Football Club, sasa hivi ile maana inabadilika. Mwanzo mlikuwa mmesema mnakutana kwenye kijiwe cha kushauriana, umetaja historia yenu hapa, lakini sasa hivi imekuwa ni football club. Mpira sasa hivi ni biashara. Ndugu yangu, nikizungumza utakuwa unanielewa. Wachezaji Kuna madada, makaka wapo hapa, manake kwamba wanapenda kile ndugu zao wanachokifanya au watoto wao wanachokifanya. Kwa hiyo upendo ndo swala la msingi sana. Nikupongezeni, endeleeni kuwapenda vijana na muoneshe kwa maana kwamba wanachokifanya mnakiunga mkono, na upendo huu utakupelekeni sasa kupata mafanikio huko mbeleni, kwa sababu Sheikh amesema Jobless itafika mbali, na mimi naiona mbali zaidi, sababu nami nikiwa mshauri pia wa Jobless. Sasa kwenye upendo lazima kuwe na ukweli na uwazi. Upendo, ukweli, uwazi, vitu vitatu muhimu sana hivyo. Manake sasa kama kocha kapewa timu apate kijiposho, apate. Kama kuna pesa imeingia, mahesabu na vitu vingine viwazi. Mtu akitaka taarifa zisifichwe, hapo mtaweza kufanikiwa na mtafika mbali. Lakini ikiwa visivyo hivyo, itazalika migogoro. Migogoro si kitu muhimu kwenye maisha yetu ya sasa. Ziko timu nyingi zimefanya vizuri, lakini wenzie, niseme wazi kabisa, hafla hii naweza nikaichukua katika akili yangu na kuona kwamba sasa hivi tukaze kweli kweli kama wizara kuona huu mpira miguu hautetereki. Ukitetereka, namba kubwa vijana itaingia katika mambo ambayo si ya msingi, na hilo hatulihitaji kwa sasa. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu, inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu akinipa nguvu, nitaendelea kufika wizarani na kumshauri waziri wangu, na najua na katibu mkuu Bi Fatma, katibu mkuu imara, na uongozi wake wote, tutashauriana kuona kwamba michezo na mpira miguu unafika mbali kule ambapo tunakutaka. Lakini kiukweli rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anafanya makubwa hususan kwenye mpira wetu wa miguu. Nikwambieni wazi, nafasi alikokuwa nayo Mheshimiwa Rais kwa sasa, mwanzo alikuwa anapata headache, lakini at least kidogo ukimwangalia ile haiba kama ana relax kidogo. Tiro tiro na mpira miguu pia katugusia, manake kajenga uwanja wa Amani, kafanyia marekebisho makubwa, kajenga uwanja wa Gombani, lakini na viwanja vingine vidogo vidogo. Manake nini? Anatutaka sasa tuhamie kwenye engo hiyo, kwa sababu namba ya ajira, kusema watoto waajiriwe serikalini si rahisi. Na kwa bahati mbaya zaidi, unapokuwa mchezaji wa mpira vitu vingine unaviacha. Manake mimi nikwambieni wazi, wale wachezaji wazuri wa mpira ukiangalia hali ya shule haipo, watu wanaacha kwa sababu wanashughulikia mpira. Na ndugu zangu, naamini wazi huko nyuma wengi wenu hamsomi shule. Kama hivyo ndivyo, lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hichi kikubwa ambacho anatufanyia kwenye nchi yetu, hususan kwenye mpira huu wa miguu. Tusimwangushe. Mwakani Jobless iko ligi ya mkoa, tutashirikiana bega kwa bega kuona kwamba mwaka huo huo tunakwenda daraja la kwanza. Baada ya kumaliza mwaka huo, mwaka unaofuata daraja la kwanza kanda. Lakini Allah akitubariki, tukifika daraja la kwanza kanda, tusisite hapo hapo, tunaelekea Premier. Mheshimiwa Sheha wa Matarumbeta ndio na Urusi, mmejikubalisha ulezi huu, msituache mkono. Ukiangalia namba ya vijana iliyokuwa pale inakusaidieni nyinyi kwenye shehia yenu kuweka hali ya utulivu na usalama. Kama hivyo ndivyo muwe sehemu ya kuiconnect timu hii sasa hata na serikali. Hili jina Jobless manake naweza kusema kwamba ni wale vijana ambao hawana ajira. Sasa ikiwa mtu ka create team, ameisaidia serikali kuunganisha wale vijana kuwepo kwenye hii timu na viongozi wao, kwa maana kwamba wasilalamike kwamba hakuna nini ajira. Kushukuruni sana kwa kunisikiliza, lakini pia naitakia kila la kheri timu ya Jobless. Hapa nimesikia kitu hapa kwa kumalizia kwamba hii ndio Jobless original OG. Kuna Jobless fake.
Eh? Sasa mimi mdau wa dabi. Mimi mdau wa dabi. Hiyo Jobless fake hiyo. Na Jobless original hiyo. Tutengeneze jambo hapo. No, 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 no. Wao sio wacheza mpira, hawachezi nage, sio? Sio wacheza mpira miguu. Sisi tuoneshe uimara wetu kwenye mpira wa miguu. Ikibidi kama kuna hali wamefika na wao mkoa, wamefika wapi, tunacheza mpira pamoja. Hiyo mechi itakuwa kubwa sana. Si ndio? Kakangu Sefu njoo kidogo. Sefu njoo. Kuamua kwa dhati yangu kuchukua fomu ya kugombea urais. Kwa hatua ya kwanza yeye ndo alinishawishi. Lakini pia Seif alikuwa si mtu wa kuingia kwenye uongozi, nikamwambia Seif na wewe unaweza, nikampa sehemu ya masoko. Mpaka sasa hivi yuko kwenye shirikisho na anaendelea na anafanya vizuri. Na ni mwenyekiti wa kamati ya masoko. Kwa hiyo vijana tunaweza na wachezaji wetu msituangushe. Baada ya kusema hayo nakushukuruni sana.
Na huyu ni mwalimu wa mpira mwenye uzoefu mkubwa Kwerekwe City, taifa ya Jang'ombe Malindi ambapo yupo hivi sasa, si mwingine ni Suleiman Manigamera, anapenda kujiita Govinda.
Makofi kwa wingi. Tafadhali, makofi kwa wingi.
Makofi kwake, akihudumu timu kadhaa na sasa hivi yupo kama kocha msaidizi wa Malindi, lakini pia amekuwa akifanya kazi na Jobless kuhakikisha ule ujuzi ambao ameupata ama yuko nao anatusaidia na sisi pia kufanya vizuri.
DJ.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Mani Gamera. Makofi mengi kwa kocha Mo tafadhali. Kuna wakati huwa anakutana na changamoto, anakuwa na mechi mbili, anakuwa na mechi ya Malindi na baada ya hapo kunakuwa kuna mechi ya Jobless.
Uhakika. Uhakika.
Na unajua kocha Mani sio mtu wa tuzo ya mchezaji bora wa msimu.
Yeah.
Wachezaji wote ambao wanacheza timu ya Jobless ni wachezaji bora kabisa na tumewapatia cheti cha heshima kwa kile ambacho wamekifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kipekee nimtangaze MVP wa Jobless msimu wa 23-24.
Yeah. Yeah. Chiwile, Chiwile. Yeah.
Huyu si mwingine,
Chiwile. Yeah. Chiwile. Chiwile.
huyu si mwingine
Muko tayari?
ni
Ni.
anaitwa Abdul Mbili. Kati ya mabeki bora, beki kijana huyu ni beki ya mpira, lakini pia amewaka sana.
Amewaka.
Mbona hii inazungusha tu.
Amependeza, hajapendeza? Hamna noma.
Asante pia kwa akakaa upande ule.
Yeah.
Fullback moja ya maana sana. Makofi kwake tafadhali. Nafikiri hata wachezaji wa
Viongozi, yani hichi kitu ambacho kilichotokezea hapa ni sijawahi kukiona. Nashukuru Mungu, yani viongozi wangu, makocha, surprise.
Asante sana Abdul. Huyu mchezaji kashakuwa anajua kizungu huyu, si tutamkosa huyu jamani. Asante sana mgeni rasmi, ni shukrani pia kwa kujumuika.
Chiwile.